Kama alivyosema katibu mkuu, kazi yetu sisi tumekuja kuangalia miradi, tumekuja kuangalia uhai wa chama, lakini katika mradi huu ambapo mmepata kituo cha afya, nataka niwaondoe shaka, wasiwasi kabisa wana Ifingo. Mheshimiwa mwenyekiti wetu ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana mikakati mizuri sana. Mkakati wake ni kuhakikisha miaka inayokuja mbele tunalo taifa la wananchi wenye afya, lakini pia kama alivyosema katibu wetu mkuu, mama akimleta mtu duniani asipoteze maisha. Ndugu zangu, naomba tumpongeze sana mwenyekiti wetu na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini nawaambia hivyo? Hapa kwenye kituo chenu cha afya mnavyo vifaa ambavyo miaka iliyopita tulikuwa tunakwenda wapi? Kwenye hospitali za rufaa, au sio? Ndio ulipokuwa unaviona, leo viko hapa. Mama utajifungua kwa usalama. Kuna dawa zile na mashine ya kukufanya wewe ulale wakati unafanyiwa upasuaji. Haijatokea kuwepo katika kituo cha afya. Hapo ni nani amefanya hayo? Kwa hiyo kina baba, na kuambieni sana kina mama waje wajifungue kwa salama kabisa. Na mama ukija kujifungua hapa, ukilala hapa utasema he, mpaka kesho naongeza mwingine, mpaka kesho kutwa naongeza mwingine na mwingine. Yote hayo Mama Samia ni mama wa mkakati, anahakikisha familia zake za wananchi wake ziwe na afya, familia zake zitibiwe kama mahospitali mengine. Hamna haja ya kuwa mnyonge, tembea kifua mbele. Kuna mama anayekujali, kuna mama anayeangalia wananchi wake na afya zao. Baada ya kusema hayo, ndugu katibu mkuu, asanteni sana. Ifingo oye!